Sasa wa kipindi maalumu cha Nini Corona, kipindi ambacho kinakupa nafasi mtazamaji wetu popote pale ulipo kuweza kutuuliza maswali yoyote yanayohusiana na ugonjwa wa COVID-19, na kupitia kipindi hiki unapatiwa majibu sahihi kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa afya. Kukuendesha kipindi hiki, jina langu ni Sofia Mgaza, na katika lugha ya alama yuko Jonathan Livingstone, na mtaalamu ambaye leo yuko maalum kabisa kwa ajili ya kujibu maswali uliotutumia ni Morris Mbunde. Huyu ni mhadhiri msaidizi kutoka MUHAS, na kusihi uungane nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na karibu sana Bwana Morris.
Asante sana.
Nimefurahi kwamba umejumuika nasi katika kipindi hiki cha Nini Corona.
Mimi nashukuru.
Na moja kwa moja tuangalie maswali ambayo yameulizwa siku ya leo, na maswali karibia yote yanahusiana na tiba asili. Swali la kwanza linatoka kwa Noel James wa Karagwe, anauliza, ana maswali mawili kimsingi. Swali lake la kwanza anauliza, kuamini dawa za tiba asili bila uthibitisho kutoka kwa madaktari wa vitengo hivyo, je, hiyo ni sahihi? Tuanze kwanza na swali hili.
Asante sana Bwana Noel. Kwanza niseme sio sahihi. Ni vema dawa ziwe zimefanyiwa utafiti na watafiti ambao wamebobea kwenye eneo hilo. Kwa hiyo inafaa sana kuwe na taarifa ambazo ni sahihi kutoka kwa wataalamu. Kwa hiyo nadhani anachokisema inabidi tuzingatie sana hilo, kwa sababu kama dawa haijafanyiwa utafiti, kama huna taarifa za uhakika, hatushauri.
Na taarifa za uhakika zinatoka kwa wataalamu.
Zinatoka kwa wataalamu.
Vipi zile dawa ambazo unakuta bibi anafahamu kwamba dawa hii inatibu kitu hiki, dawa hii inatibu hiki, je, hizo tunafanya nini sasa?
Kama una taarifa za awali, kwa sababu tunajua tiba za asili ni za kurithishana. Lakini hiyo unaweza ukafanya kwa sababu kwenye mazingira yako ya nyumbani, kwa sababu una taarifa kutoka kwa bibi, lakini huwezi kupeleka kwa mtu wa pili kwa sababu unahitaji uthibitisho. Pale ambapo unaweza kutumia kitu kwa ajili ya matumizi yako ya nyumbani, unaweza kufanya, lakini inapobidi tu kwamba unataka kumpelekea mtu wa ziada ambaye hana taarifa za kutosha, hatushauri. Yeah.
Basi sawa. Na swali lake la pili anasema, kwa nini kupiga nyungu kusisimamiwe na wataalamu wa tiba asili kama ambavyo dawa za hospitali hutolewa na madaktari kwa viwango sahihi? Maana huku mtaani mtu akijiona hajielewi elewi basi hupiga nyungu. Je, hii inaweza kuwa na madhara?
Asante. Swala la kupiga nyungu, na tunavyojua kwamba limekuja sana wakati huu wa ugonjwa wa corona. Sasa yawezekana mifumo ilikuwa haijakaa sawa sawa kwa namna ya kulisimamia, lakini tunatamani na tungependa kweli lisimamiwe na wataalam, na ambacho tunajua tu changamoto ni utafiti unachukua muda mrefu na utafiti ni mgumu, hasa kama jambo lilivyotokea kwa ghafla, kuanza kuwatafuta wahusika, kwa sababu unahitaji uthibitisho na watu wawe huru kusema kwamba mimi nimetumia na kweli niko nimepona. Kwa sasa inawezekana watu wanasema tu, lakini huna uhakika kwamba alifanya na alifanyeje. Kwa hiyo kama tutaendelea hivi, kwa sababu tumeanza kutoa elimu, tunaamini itafika sehemu sasa tunaweza kuweka kwenye mfumo rasmi. Yeah.
Kwa hiyo hivi tunavyoendelea ni vyema tukawa tunasikiliza miongozo kutoka kwa wataalamu wa afya. Kwamba tukipiga nyungu tupige vipi?
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na ndicho kinachofanyika.
Na ndio tunachokifanya, kwamba tunajaribu kutoa elimu ili kuongoza watu kwenye njia sahihi, kama akiamua kufanya afanye kwa usahihi, asifanye kwa kuambiwa tu na mtu ambaye sio mtaalamu.
Aha.
Yeah.
Sawa. Zubeda Mganga wa Sumbawanga anauliza, kuna haja tena ya kuendelea kusubiri utafiti wa dawa za Madagascar? Maana anaona haitakuwa na maana tena kama tayari tunaweza kujifukiza na kupona.
Niseme Zubeda, kwa ulichokisema, dawa Madagascar ni dawa ya asili, ni dawa ya Kiafrika. Na kwa wakati ambao imekuja, sio kwamba tulikuwa tunaisubiri, lakini imekuja kama njia namna ambayo ingetusaidia kupambana na huu ugonjwa. Kwa hiyo pamoja na hiyo dawa ya Madagascar, tunajua taarifa ambazo zimetoka Wizara ya Afya, tuna dawa ambayo imetoka Tanzania, tuna zote ziko kwenye utafiti ambayo itaonyesha kufanya vizuri kwa maana ya kuwasaidia watu, kwa wale ambao ni wagonjwa, hiyo ndio itakayotumika. Lakini kwa sasa tusubiri majibu, na kama ni ya Madagascar au ni ya Tanzania, sisi tunajivunia kwamba zote ni tiba za asili za Kiafrika. Yeah.
Na wakati dawa ya Madagascar imetangazwa, sisi tayari tulikuwa tumeshaanza na taratibu zetu za kujitibia kiasili.
Ndio, ndio.
Ni kweli?
Yeah, ninajua watu walikuwa wanafanya, lakini inawezekana ilikuwa haijapata mwamko mpaka pale ambapo Mheshimiwa Rais alivyolisemea. Sasa wengine wakawa walivyokuwa wanafanya kifichoni, sasa wakawa wakaliweka wazi zaidi. Yeah.
Aha, sawa. Na swali kutoka kwa Jamila wa Keko, Dar es Salaam. Ana maswali mawili. Swali lake la kwanza anauliza, unapojifukiza kinachokinga ni lile joto ama ni mimea ambayo imewekwa ndani?
Nijibu kwa kifupi, kwanza ni vyote. Unahitaji ule mvuke, unahitaji maji kwa sababu maji yanahitaji kutoa mvuke. Ule mvuke unaingia kwenye yale majani na kufungua, tunasema ni vitunda vile kwenye majani kwa ajili ya kutoa yale mafuta. Kwa hiyo unahitaji maji kwa nafasi yake na unahitaji mvuke pia, kwa sababu kuna watu wanajifukiza kwa maji peke yake na wanapata nafuu. Lakini unavyochanganya hii mimea, kwa sababu mimea ina mafuta ambayo mafuta yakiingia kwenye mfumo wa hewa yanasaidia kuimarisha mfumo wako wa kupumua. Kwa hiyo vyote vinafanya kazi kwa kusaidiana. Kwamba unahitaji mafuta, lakini ili uyapate mafuta kutoka kwenye hii mimea unahitaji kuwa na mvuke kutoka kwenye maji. Yeah.
Sawa. Na swali lake la pili anauliza kama ni joto, je, anaweza kukaa karibu na jiko akiwa amechemsha maji yake huku amejifunika na kujikinga ili aweze kujikinga na COVID-19?
Kama nilivyosema awali, unaweza ukatumia maji peke yake, lakini kitu cha msingi cha kuzingatia ni kwamba pale ambapo unataka kujifukiza, hakikisha kwamba hayo maji hayapo kwenye jiko. Hakikisha umeyatoa, kwa sababu ukifanya hivyo unaweza kupata madhara ya kuungua. Lakini pia tunajua kama mfano unatumia jiko la mkaa, unaweza unapojifukiza wakati huo jiko linawaka, jiko halitoi hewa ambayo ni salama kwa ajili ya miili yetu. Kwa hiyo tunakushauri hakikisha umechemsha maji na umeyaepua ndio uendelee na taratibu za kujifukiza.
Aha, sawa.
Ndiyo.
Na swali lake jingine anauliza kama ni mimea iliyowekwa ndani, ambapo umeshasema kwamba ni mimea pamoja na joto lenyewe lile. Anasema je, anaweza kuyaoga maji hayo, maji ya mchanganyiko hayo ili kukamilisha tiba ambayo alikuwa anataka kufanya?
Asante.
Anaweza kunywa mchanganyiko huo?
Kwenye kunywa au kuoga?
Anaweza kunywa.
Aha. Swala la kunywa labda niseme tu kwa kifupi kwamba kunywa, kuna mimea ambayo sisi tumekuwa tukiisemea sana ni mimea mitatu. Tumesema mkalatusi, mchaichai na kifumbasi au kashwagala. Kwenye kunywa, mmea ambao huruhusiwi kunywa ni mkalatusi. Kwa hiyo kama anataka kunywa anaweza akachanganya hii mimea miwili au hata akachukua mojawapo akanywa, ni sawa. Yeah.
Aha. Na labda kwa manufaa ya Jamila na watazamaji wengine, tukumbushe namna ambavyo mtu anatakiwa kujifukiza.
Aha, asante. Kwenye kujifukiza tumekuwa tukielezea sana namna tatu. Lakini tunajua namna ya kwanza ni ile kwamba umechemsha maji yako na umetumia hiyo mimea mitatu. Sasa kwenye namna ya kuiweka kwamba maji yako unachukua mkalatusi unaweka na mchaichai, alafu unachemsha. Yakishachemka kiwango kile cha kutengeneza mvuke, unakuja ya mwisho unakuja kuweka kifumbasi au kashwagala wanaita. Alafu wakati huu umeyaepua sasa, umetoka kwenye jiko, alafu ukishaepua sasa, tunajua wakati huu ulikuwa umefunika ile sufuria kwa sababu ya ule mvuke unakuwa joto linakuwa liko la juu sana. Kwa hiyo tunakushauri ufungue tu ile mvuke wa kwanza utoke. Alafu utachukua shuka lako, unaweza kujifunika sasa, ukaliinamia ile sufuria lako kwa kipindi cha dakika 5 mpaka dakika 10 utakuwa umepata nafuu. Lakini kama utaamua kufanya njia nyingine kutegemea na afya yako, tunashauri pia unaweza ukatumia ile njia badala ya kwenye sufuria ukaamua kutumia chai, ukatengeneza chai tu. Lakini kwenye chai sasa utaweka tu vile viungo tulivyovizoea kama tangawizi, kama mdalasini, unaweza ukachanganya hivyo alafu ukanywa, kwa ni kama umekunywa chai ya kawaida tu. Lakini kuna njia nyingine ya tatu ambayo unaweza kuwa umeamua kwamba sasa mwingine tunaita ni kutafuna tu, kitunguu swaumu, kitunguu maji na pilipili kichaa, ukatafuna alafu unakunywa na maji ya moto. Ehe. Kwa hiyo inategemea na njia ambayo wewe utaamua kuangalia, lakini hizi njia zinategemeana na afya yako, jinsi ya afya yako, kama unaweza kumudu kujifunika hivyo, sababu unajua ukijifunika mwili wote mara nyingi kama una shida ya kupumua unaweza, kwa sababu pale unapojifunika kiwango cha oxygen kinapungua. Kwa hiyo kama afya yako sio nzuri sana unaweza ukapata shida. Ndio maana tunashauri njia zingine hizi za kunywa au labda kutafuna, kwa sababu vyote utafanya hicho hicho.
Aha.
Yeah.
Kwenye ile njia ya kwanza umesema unachanganya mimea miwili alafu maji ikishachemka unaweka mmea watatu wa mfumbasi. Kwa nini visichanganywe vyote kwa wakati mmoja?
Havichanganywi kwa pamoja kwa sababu majani ya mchaichai na majani ya mkalatusi ni magumu. Kwa Kwa hiyo yanahitaji joto sana yaweze, ili yale mafuta yaweze kutoka. Kifumbasi majani yake ni malaini sana. Kwa hiyo ukiyachemsha, yani kwa muda mfupi sana wanakuwa mafuta yametoka. Kwa hiyo kwa ule muda mpaka maji yachemke unakuta umepoteza yale mafuta.
Aha, na ni lazima kuchanganya mimea yote mitatu au nikipata mmea mmoja tu inatosha kabisa kujifukiza?
Hapana. Kutegemea na utakachoweza kufanya. Tumejifunga kwenye mimea mitatu kwa sababu tunajua kuna wengine wanafanya mitano, mingapi, lakini unasema hii mitatu inafaa kuchanganya, lakini haufungwi kutumia mmoja. Ukitumia mmoja unatosha kabisa kufanya kile ambacho tunakisema, kwa maana utakuwa umejifukiza.
Aha. Na kwa ufupi kabisa, unapokuwa umejifunika kwa ajili ya kujifukiza, unaweza ukajifunika tu mtandio au shuka laini au lazima ujifunike kwa kutumia blanketi?
Ndio. Unachotafuta pale ni kuhakikisha kwamba ule mvuke na yale mafuta hayapotei. Kwa hiyo kama utachukua shuka, angalia tu shuka ambalo litakusaidia ili ule mvuke usiweze kupotea. Kwa hiyo kama una sasa mtandio, mwingine mtandio ni mepesi sana. Kwa hiyo kama utapata tu shuka, utapata taulo lako, kwa chochote ambacho kitakusaidia kwa ajili ya ule mvuke. Kwa sababu mwisho wa siku unachosema, tunapoongelea hii mimea ukiiweka mle, unachokitafuta sana huwa ni mafuta yale, kwamba yaweze kwenda kwenye njia ya hewa. Kwa hiyo namna ambavyo wewe utafanya ukijifunika, hakikisha tu kwamba unalenga yale mafuta kuingia kwenye mfumo wa njia ya hewa.
Aha.
Ndio.
Kuna sehemu niliwahi kukuta wanauza mafuta ya mchaichai. Je, unaweza ukatumia kuyala hayo kama njia mbadala ya kujifukiza?
Asante. Hata pale kwetu kwenye taasisi yetu tumekuwa tukiyatengeneza kwa hichi kipindi. Kwa hiyo tunajua kwamba mafuta hayo wengine wameweza kuyapata. Yale mafuta sasa, kama unatumia mafuta, mfumo wake utakuwa tofauti kidogo. Badala sasa kwa mfano kuchemsha, uyachemshi sasa. Chemsha maji yako, tukishachemsha mafuta unakuja kudondoshea mwishoni, umeshaepua. Kwa sababu unapochemsha kama unavyoweka kwenye majani ni kwa sababu unataka yale mafuta yatoke. Sasa mafuta yameshatoka sasa. Wewe unakuja kuyadondoshea tu. Sasa kwenye kudondoshea yale mafuta, kwa sababu kiwango chake yanakuwa kidogo, yanaweza kuwa tunashauri uweke tone moja tu, kwa sababu tuseme yanakuwa concentrated. Sijui Kiswahili chake kizuri, lakini yanakuwa kwa namna ambavyo unabidi uweke tone moja tu inatosha kwenye maji labda lita 4 au lita 5 yanatosha. Kwa hiyo ukitaka kunywa, kwa sababu ukiweka ile tone kwenye kikombe ukinywa wewe mwenyewe utasikia tofauti, kwa sababu hata yanaweza kukukereketa, utajisikia kama vile koo lako linapata shida kwa sababu ya kiwango cha mafuta. Kwa hiyo tunashauri awe kwenye maji mengi angalau, ili hata ukiamua kunywa, kama mimi nimeweza kunywa, ninajua ninaweka kitoni moja kwenye maji yangu kwenye chai na kunywa kawaida. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo.
Aha. Kwa hiyo
Lakini usitumie tu mkalatusi kwenye kunywa.
usitumie tu mkalatusi.
Yeah.
Basi sawa. Tuangalie swali jingine kutoka kwa Mlakula wa Dodoma mjini. Anauliza, kama Watanzania wengi tumejifukiza na tukahisi kupona, kwa nini hii mimea tusiwapelekee wenzetu wa ng'ambo? Maana kama Marekani nao wakajifukiza ili wajikinge na gonjwa hili.
Asante. Hili jambo ni zuri. Kama limetusaidia sisi hatusiti kuwapa wenzetu kama watatamani. Tunaweza kuwafundisha pia njia ya kufanya, lakini pia tunajua, tumesikia kutoka kwenye vyombo vya habari waziri wa maliasili na utalii akilisemea kwamba inaweza kuwa ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwenda kuwafundisha wakitamani kujifunza kujua kuhusu hii mimea. Kwa hiyo tuko tayari kuwapelekea wakitaka.
Aha, kwa tuko tayari.
Yeah. Yeah.
Sawa. Jimmy Gerard wa Katavi anauliza, kuna uwezekano akajifukiza huku amevaa nguo au lazima awe kifua wazi? Kama ndiyo, kwa nini awe kifua wazi?
Asante. Labda nitoe maelezo kidogo kwenye swala la kujifukiza. Kuna wale ambao wamekuwa wakijifukiza kwamba anataka sehemu kubwa ya mwili wote huo umepata joto. Hiyo ni sawa, lakini malengo huwa ni tofauti. Kwa mfano tunapoongelea ugonjwa wa corona, tunaongelea njia ya hewa. Sasa kwa sababu ya njia ya hewa, tunashauri tu kwamba hakikisha unapojifukiza lenga sana sehemu ya kichwa ambako ndo mfumo wa njia ya hewa, kwenye pua pale ambapo ule mvuke utapita, yale mafuta yataingia. Sawa. Sasa hili lingine la mwili mzima inategemea unalenga nini. Wengine wanafanya kwa ajili labda tu labda ngozi yake ina shida, kwa sababu tunajua kwenye historia tumekuwa tukitumia njia ya kujifukiza. Kwa hiyo kama ni hiyo njia nyingine unaweza ukaamua kweli labda ukaacha kifua wazi kwa sababu unataka joto liende kwenye mwili wote, lakini kama ni ile ya kulenga mfumo wa njia ya hewa, unachojitahidi pawe wazi ni kwamba kwenye njia ya hewa iwe wazi.
Aha.
Wewe umefumba macho, lakini njia ya hewa ili yale mafuta yaingie kwenye mfumo wa njia ya hewa.
Kwa pua na mdomo viwe wazi.
Pua na mdomo, lakini usiseme sana sana, mara nyingi ni pua, lakini kama na mdomo, kwa sababu yote ni njia ya hewa, unaweza kuviacha wazi. Kwa hiyo utakuwa unapumua taratibu, unavuta, unaachia, unavuta, unaachia kwa ule muda ambao nimesema dakika 5 mpaka dakika 10. Ndio.
Labda kwa ufupi kidogo kabisa, watu wenye matatizo ya moyo, shinikizo la damu, wanafanyaje kwenye kujifukiza?
Asante. Labda nisemee hilo nalo. Kujifukiza hii ya mwili mzima au kujifunika na shuka, tunashauri kuna makundi ya watu haifai kujifukiza kwa njia hiyo. Ndio maana nilisema zile njia zingine anaweza kafanya. Kwa mfano mtu mwenye tatizo la pumu, kwenye mtu mwenye matatizo ya moyo, tunashauri wasifanye njia hiyo kwa sababu anaweza akapata shida. Kwa sababu hawa unakuta mwingine tayari ana shida ya kupumua. Kwa hiyo wakati anajifunika pale anafanya tiba, lakini muda huo huo anapunguza kiwango cha oxygen. Kwa hiyo anaweza akapata shida. Na kwa mfano tunasema kwa mfano ugonjwa kama pumu ukitumia kama mkalatusi inaweza kukuletea allergy, na allergy ikakuletea shida tena zaidi kwenye kupumua. Unahangaika na kupumua ukapata tena shida ya kupumua.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo hawa watu wenye matatizo kama hayo, matatizo ya pressure, matatizo ya moyo, matatizo ya pumu, tunashauri wasitumie njia ya kufunika mwili, wanaweza kutumia njia ya chai au njia ya kutafuna, bado atapata matokeo mazuri.
Aha.
Ndiyo.
Kwa hiyo inawezekana hii mimea wakati wa kujifukuza ikakuletea allergy.
Ndiyo, kwa mfano mkalatusi, tunajua kwamba mkalatusi una tatizo kidogo kwenye mifumo ya miili yetu, na ndio maana kwa taarifa tulizonazo tunashauri makundi fulani tuiepuke, hasa kwa hawa watu wenye matatizo kama hayo. Ndio.
Sawa. Kechu Charles wa Kibaha Pwani anauliza, hivi anaweza kujifukiza na baadaye akayapoza maji yenye mchanganyiko huo akayaoga ili kukamilisha tiba yake? Swali hili linatofautiana kidogo na lile la awali ambapo yeye aliuliza kama anaweza kunywa. Sasa huyu anauliza kama anaweza kuoga ili kukamilisha tiba.
Anaitwa Kechu.
Anaitwa Kechu.
Kechu ni kukumbushe tu kwamba unapotumia mimea hii unalenga mafuta yake, na kwa sababu mafuta yanatoka wakati kuna joto, ukiyapoza yatakuwa yameshapotea yote. Kwa hiyo utakuwa unaoga maji ya kawaida kabisa. Kwa hiyo sehemu ya tiba ni pale tu ambapo ule mvuke unatoka na yale mafuta yametoka. Maji yanapozidi kupoa ni kwamba yale mafuta yanakuwa yamepotea kabisa.
Aha.
Ehe. Kwa hiyo wewe fuata tu jifukize wakati yale ule mvuke bado upo na maji yakipoa, manake umepata kile ambacho unakitafuta, inatosha.
Aha. Na sasa kwa sababu watu wengi hapa wameuliza masuala ya kujifukiza, labda nikuulize kidogo tu. Ukishaweka mchanganyiko wako ukajifukiza, unaweza kurudia mara ya pili kujifukiza? Kwa mfano nimejifukiza asubuhi, nataka nijifukize tena na jioni. Nikasema nisimwage yale majani na maji yake, ikifika jioni nipashe tu afu nijifukize.
Kama nilivyosema, unapochemsha yale maji, yale maji yanatoa mvuke, na yakitoa mvuke na yanachukua na yale mafuta. Kwa hiyo maji yakipoa, manake yale mafuta yanakuwa tayari yashatoka, yako hewani, yanakuja na mvuke. Kwa hiyo wakati ukiyatunza ukajia kurudie jioni, mtakuwa unachukua ni mvuke wa maji tu ndio utakuwa umebaki, lakini yale mafuta yatakuwa yameondoka. Kwa hiyo tunakushauri kama unataka kujirudia tena labda mara mbili mara tatu, uwe na majani mapya au uwe na mafuta ambayo ni fresh. Yeah.
Kwa hiyo ukichemsha mafuta yote yanaisha kwenye majani, hakuna kinachosalia.
Kinaweza kikabaki kidogo, lakini mara nyingi kwa sababu ile joto la maji, tunajua maji yakichemka joto ridi ni 100. Kwa hiyo ule mvuke maana yake sehemu kubwa sana ya mafuta yatakuwa yametoka. Kama yamebaki ni kidogo sana, lakini kama kweli maji yalichemka kweli, mafuta yanakuwa yote yametoka.
Aha.
Ndio.
Basi sawa. Swali kutoka kwa Bonge, anaitwa Bonge wa Zizini Vingunguti, Dar es Salaam. Ana maswali mawili. Swali lake la kwanza, hivi hizi tiba asili zipo kwenye magonjwa mengine kama malaria au ni kwa korona tu? Swali lake la kwanza lijibu hilo, afu tutaingia swali lake la pili.
Asante Bonge. Labda tu kwa sababu hichi kipindi tumekuwa tunaongelea corona, lakini ukweli ni kwamba dawa za asili, tiba za asili zipo kwa ajili ya magonjwa tuseme ni yote. Na nikiongelea upande wa taasisi yetu, tumefanya tafiti kwenye magonjwa mengi na tumeweza kufikia hatua ya kutengeneza dawa. Kwa hiyo kwa mfano alivyotaja hapo, mfano malaria, ndio tumetengeneza dawa kwa ajili ya malaria. Tuna dawa kwa ajili ya magonjwa kama pumu, kisukari, tezi dume na mengine. Kwa hiyo dawa zipo kwa ajili sio tu kwa sababu ya corona, lakini magonjwa yoyote ukifuatilia tiba za asili zipo. Na kwa sababu zinasajiliwa na Baraza la Tiba za Asili, zingine zinasajiliwa na mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA, kote unakuta wanasajili hizo dawa. Kwa hiyo dawa zipo.
Aha.
Yeah.
Sasa umemjibia swali lake la pili, lakini kipengele kinachofuata anasema zinapatikana wapi kama zipo?
Asante. Niseme kwa upande wetu, kwa sisi ambao taasisi yetu ambayo inajikita kwenye utafiti na hata kutengeneza dawa, hizo dawa nilizozitaja zipo ukija kwenye taasisi yetu Chuo Kikuu cha Muhimbili utazipata.
Basi vizuri. Na tuangalie swali kutoka kwa Rispa Nyoni wa Songea, anauliza, ana maswali mawili naye. Swali lake la kwanza, anapenda kujua utafiti wa dawa za asili unazingatia vitu gani?
Asante. Utafiti wa tiba asili unazingatia vitu vikuu viwili: usalama na ufanisi wa dawa. Kwamba dawa iwe salama kwa matumizi, lakini iwe na ufanisi, kwamba mtu akitumia apate matokeo chanya. Hivyo ndio vitu vya msingi kwenye dawa, na utafiti wote ambao unaofanya unalenga kwenye hivyo vitu viwili. Kwa hiyo dawa inaweza kuwa ni nzuri, inatibu, lakini ina madhara kwenye mwili. Manake hivyo hicho kigezo cha kwanza kinasababisha hiyo dawa isitumike. Lakini dawa inaweza kuwa ni salama, lakini haitibu chochote. Maana yake ufanisi haupo. Kwa hiyo tunajikita kwenye vitu viwili, na hata kwenye tiba hizi za kisasa au tiba za magharibi bado vyote ni hivyo. Huo ndio msingi wa utafiti na wa dawa, kwamba dawa lazima ikidhi vigezo vikuu viwili.
Aha. Swali lake la pili anauliza, je, mimea mnayotumia na mnathibitisha vipi kwamba haiwezi kuwa na matokeo hasi kwa watumiaji hasa kipindi hiki cha korona? Maana tumeona dawa za nje ili kuthibitishwa wanawapa watu wazitumie ili waangalie matokeo. Kama ninyi mnapitia hatua gani?
Kama nilivyojibu jibu la kwanza, lazima hivyo vitu viwili uvizingatie, swala la usalama na ufanisi. Sasa hata hii mimea au dawa ambazo sasa hivi zipo kwa ajili ya huu ugonjwa, ukifuatilia zipo kwenye hizo hatua zote mbili. Ndio maana hata ile dawa iliyotoka Madagascar ilivyokuja, Mheshimiwa Waziri alisema kwamba ipo kwenye utafiti. Kwa nini? Kwa sababu lazima upitie hizo hatua ili ujiridhishe kwamba dawa unayoitumia inakuletea ufanisi. Japo tunajua kwamba haijalishi ni dawa aina gani, chochote ambacho tunakitumia kinaweza kukuletea wakati mwingine madhara. Hatupingi kwamba inawezekana madhara yanaweza kuwepo, lakini angalau yawe unayajua kwa sababu umeyafanyia utafiti. Ndio.
Aha, basi sawa. Tuangalie swali kutoka kwa Asha Saidi wa Magomeni, anauliza, baadhi ya waliojifukiza wamepoteza hali ya kusikia na kunusa harufu mbalimbali. Je, hii inatokana na nini?
Asante. Kwanza niseme ugonjwa wenyewe wa corona, wale ambao wameugua corona na dalili ambazo tumezisikia, kuna ambao wamepoteza hali ya kusikia. Kwa hiyo sio kwenye kujifukiza. Na hata hiyo kusikia inawezekana sehemu kubwa ni madhara ya ugonjwa, wala sio kujifukiza. Tunajua kujifukiza kuna namna ukifanya ambavyo sio sahihi ndio unaweza ukapata shida, lakini ambayo tumesikia sana wengi wakisema ni shida ya kwenye macho. Mwingine alijifukiza wakati amefungua macho, ambao tunashauri usifungue macho, umefunga macho. Lakini kwenye swala la kusikia au swala la kupoteza uwezo wa harufu, hiyo tunajua ni kwenye dalili za ugonjwa, au wale ambao wameugua ugonjwa wa corona wengi wanakuja na hilo tatizo kwamba amepoteza uwezo wa kunusa au kusikia harufu yoyote.
Aha.
Ndio.
Kwa swala la kujifukiza lifuate miongozo ambayo mnaitoa. Wewe umeshawahi kujifukiza toka kipindi hiki cha corona kiingie mpaka sasa?
Ndio. Ndio.
Umeshajifukiza?
Yeah.
Na ulijifukiza mara ngapi kwa siku au kwa wiki?
Labda niseme mimi natumia sana hizi njia zingine kwamba ninakunywa chai. Yeah.
Lakini
Na hii yani nimeweka kama ni mfumo wangu wa kawaida wa maisha tu kwamba sasa chai iwe na nini, iwe na tangawizi, iwe na mdalasini. Ehe. Hivyo ndo nimeviweka sasa hivi kwenye mfumo wangu wa kawaida, iwe na limao kidogo. Hivyo nimeviweka sasa hivi. Kwa hiyo ni kama ambavyo nakunywa chai ya kawaida labda asubuhi, mchana, jioni. Yeah.
Kwa unajifukiza kila siku?
Kama sehemu yangu ya maisha ya kawaida.
Na mimi pia najifukiza kila siku. Basi nikushukuru sana Morris Munde kwa muda wako katika kipindi hiki cha Nini Corona.
Asante sana.
Hapana shaka tutakuwa nasi tena katika kipindi kijacho.
Asante sana.
Basi asante sana na mtazamaji, mpaka kufikia hapo ndo tunahitimisha kipindi hiki maalumu cha Nini Corona kwa siku ya leo. Kumbuka jina langu ni Sofia Mgaza na katika lugha ya alama alikuwepo Jonathan Livingstone. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea na kwa heri kwa sasa.
Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike pua.
Sanitize. Barakoa kidogo nisishike macho wakati nasubiri. Acha ni.